Karibu tena katika tutorial yetu, na leo tutakuwa tunaangalia upande wa visual effects. Katika upande wa visual effects nimetumia footage ambayo ni green screen ikiwa pamoja na picha ya background ambavyo vyote hivi nimevitoa katika Google. So unaweza ukadownload na wewe ukafanyia mazoezi katika kitu kama hiki hapa. Ila nimekuandalia kwa ajili ya kukuonesha ni jinsi gani unaweza ukatengeneza footage yako ikamatch na yale mazingira ambayo umependa footage yako iwe pale. Bila kupoteza muda, hatua yetu ya kwanza kabisa tutakwenda kufungua new composition ambayo tutaita main kama hivyo, na baada ya hapo nitakuja nitaichukua hiyo footage yangu ambayo nahitaji kuitengeneza sasa. Okay, nitakuja nitaikata mpaka hapa. Nitakuja nita right click, nitakuja kwenye trim comp to work area mpaka hapo nitakuwa nimeikata footage yangu, na baada ya hapo nitakuja nita search key light. Tutachukua key light, tutakuja tutaiweka katika footage yetu kama hivyo, na baada hapo tutakuja tuta click hapa kwenye icon ya kalamu, tutakuja tuta select hapo, tutakuwa tume remove green screen yetu, ila bado kuna baadhi ya setting hazipo sahihi. Tunachokifanya tuta click hapa kwenye color na tutakuja kuadjust color yetu, kuitafuta green yetu ambayo ipo katika muonekano ambao ni mzuri zaidi. Tutakuja mpaka hapa, nita select okay, nitakuja kwenye final result, nitakuja nitaweka kwenye combined matte. Hapa tuna uwezo tukaona bado kuna sehemu ambazo hazijawa sahihi, kuna kama ukungu ukungu kama kijivu. So tunachokifanya hapo, tutakuja kwenye screen gain, tutaishusha kidogo, tutakuja tutaishusha screen gain mpaka hapo. So tutakuja kwenye screen matte. Hapa kwenye screen matte tutakuja tutaipunguza white kidogo mpaka hapo, tutakuja tutaongeza na black. Nahisi mpaka hapo ni sahihi. Tutakuja kwenye screen softness, nitakuja nitaweka 0.3, nita select okay. Okay, na baada hapo nitakuja kwenye final result nitaweka kama hivyo. Kinachofuata nitakuja nitatafuta effect nyingine inayoitwa matte choker. Nitakuja nitaichukua hii matte choker, nitakuja nitaiweka tena kwenye footage yangu. Lengo ilikuwa ni kuremove hizi edges unazoziona nyeupe nyeupe kwa pembeni humu. Kwa unaweza ukaona nikiweka matte choker zile edges zote zinaondoka. Kwa hiyo kama footage yako inakuwa haipo katika muonekano mzuri zaidi, una uwezo wa kuseti baadhi ya setting hapa katika matte choker na footage yako ikaonekana katika reality nzuri. Baada ya hapo nitai pre-compose hii footage, nita right click, nitakuja kwenye pre-compose, nitakuja kuselect hapa kwenye move all attribute, nitakuja nitaweka okay. Na baada hapo tutakuja ku add background yetu. Nitaichukua hii, nitakuja kuiweka kwenye footage yangu kama hivyo. So hapo unaweza ukaona kuna muonekano fulani ambao upo, ila kama haujavutia zaidi. Tunachokiangalia zaidi, hii picha inahitaji image na background. Kwa hiyo tunachokiangalia hapa katika background, tuta click S kama kuiscale, na unaweza ukaona iscale katika angle yoyote ile unayoitaka. Sasa katika close up picha yetu haitakiwi iwe mbali. Nitakuja mpaka hapa, nita click point kuiposition. Nitaangalia nahitaji ionekane mpaka engo gani. Kutokana na urefu wa mtu naweza nikahisi kwa engo hii hapa. Engo hii hapa ni sahihi. Okay, na baada hapo nitakuja kwenye footage yangu, nita click S kuiscale irudi chini kidogo. Alafu P nitaishusha chini tena kidogo mpaka hapa. Nice, hapa kwangu mimi tayari footage yangu ni sahihi. Nitakuja kwenye black, nitakuja nita click background, tutakuja tuta search camera lens blur. Camera lens blur tutakuja tutaiweka hapo. Lengo ni kutengeneza blur kwa nyuma katika footage yetu ili kuleta uhalisia zaidi wa kamera. So kwenye hii camera lens blur unaweza ukaja ukaongeza blur ya kiasi chochote kile ambacho unahitaji picha yako ionekane katika muonekano upi. So mimi blur ambayo nitahitaji kuitumia hapa nitaweka kitu kama 8, nitakuja nitaweka kama 7. Okay, 7 kwangu mimi naona ni sahihi. Tutakuja tuta add fog. Nitakuja nitaichukua hii fog, nitakuja nitaiselect juu ya background yetu, na nitakuja nitatafuta sehemu hipi ambayo ninahitaji fog yangu ianze kuonekana. Kama hapa, tutakuja kwenye hii toggle switch hapa, tuta click hapa, itatuletea option kama hii. Tutakuja kwenye blending mode, tutakuja tutaweka screen. Baada hapo tuta click T kupunguza opacity mpaka size hii hapa. Unaweza ukaona imekaa katika muonekano fulani hivi wa fog. Na baada hapo nitakuja nita right click, nitakuja kwenye new, nita add camera. Lengo la kuitengeneza hii kamera hapa ni kuimake footage yetu kuwa katika muonekano wa 3D na kutengeneza wigo, yani shake kamera iwe inacheza cheza kuleta uhalisia, picha isigande kama hivi. Na baada ya hapo nitakuja nita right click tena, nitakuja kwenye new, nitachukua null object.
Na baada ya hapo nitakuja kwenye toggle switch, nita click hapa, nitakuja kuzimeki footage zangu zote katika muonekano wa 3D kama hivi. Nitaziwasha zote katika muonekano wa 3D kama hivyo, na baada hapo nitakuja kuziparent zote, nitazimaki zote na nitakuja kuziparent kwenye null object kama hivyo. Baada hapo nitakuja kwenye null object, nita click P, nita right, nita click P position, na baada hapo nitashikilia alt, afu nitakuja nita click hapa kwenye position, itafunguka expression kama hii hapa. Kwenye hii expression tunachokifanya hapa, tutakuja tutaandika wiggle, wiggle, tutaweka mabano ya kufungua, tutaandika 5 koma, nitakuja nitaweka 20, afu nitakuja nitaifunga na mabano kama hivi. Baada ya hapo tunakuwa tumetengeneza footage yetu ina muonekano wa kusheki kama unavyoiona. Okay. So hatua inayofuata nitakuja nitatengeneza aspect ratio hapa. Nita right click, nitakuja kwenye new, nitakuja kwenye solid. Hapa nitatengeneza black solid kama hivyo. Nitakuja kwenye icon ya rectangle, nita double click hapa, itajitengeneza automatically kama hivi. Tunachokifanya tuta double click hapa, tutakuja tutashikilia shift na control na tutaiadjust aspect ratio yetu mpaka size hii hapa. Baada hapo tuta inverted hapa, tutakuwa tumeshatengeneza aspect ratio. Hatua inayofuata kabisa ya mwisho tutakuja tu right click new, tutakuja kwenye adjustment layer. Hii adjustment layer ni kwa ajili ya kutengeneza color. So nitakuja kwenye effect preset, nitakuja nita search curves. Nitakuja nitaichukua curves yangu nitaiweka kwenye adjustment layer na nitaanza kufanya baadhi ya setting ambazo ninahitaji. Nitakuja ku add blue kama hivyo, nitakuja kwenye dark hapa, nitakuja nitaiongeza mpaka size hii hapa. Hapa katikati kwenye midtone hapa nitakuja pia nitaiongeza kidogo kama hivyo. Nitakuja kwenye green, nitaiongeza kwenye green kidogo. Nitakuja nitaishusha huku kwenye okay, nitakuja nitaishusha huku tena kwenye dark. Kwenye dark nitakuja nitaiwekea muonekano kama huu hapo. Tukija tunaangalia okay, kitu kama hicho hapo. Na baada hapo nitakuja kwenye red. Kwenye red nitakuja nitaongeza, nitapunguza red tena kidogo. Nitakuja nitaipunguza red, itakaa katika muonekano kama huu hapa. Na baada hapo nitakuja kwenye RGB full. Hii RGB nitakuja kwenye dark, nitaiongeza tena dark picha yangu iwe dark. Nitakuja kwenye black huko, nitakuja kwa mimi hapa naweza nikaona imetosha, imeleta muonekano ambao ni mzuri. Pia kwenye highlight nitakuja nitaongeza kidogo kama hivyo. Hapo tayari unaweza kuona picha yetu tumeitengeneza katika muonekano wa mazingira ambayo ni sawa. So hii nimekuonesha kama sample ambao itakuwa ni rahisi zaidi ukikaa ukijifunza, ukaweza kuremove green screen, ukaweka background yako na ukaitengeneza image yako ikawa katika muonekano wa video. Hii ilikuwa ni 4K Creative. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Unaweza ukashare video kwa wengine ili wakajifunza jinsi ya kutengeneza, jinsi ya kuremove green screen ndani ya After Effects.